Kwenye uwanja huu wa Jamhuri kwa ajili ya kuelekea hotelini baada ya kupoteza mchezo huo kwa mabao 2-1. Huo ndio msafara na hilo ndio basi lilobeba wachezaji. Mashabiki wa Tanzania Prison wamekaa barabarani wanawazomea gari la Simba lililobeba wachezaji. Wamekaa barabarani wanawazomea. Furaha ni kubwa kwa upande wao kuondoka na alama tatu kwenye uwanja wa ugenini. Wapo kwenye furaha kilele kabisa cha furaha kwa upande wa mashabiki wa Tanzania Prison. Ojela jela. Wanazungumzaje? Inakuwaje kiongozi?
Mambo vipi?
Poa, kwema.
Fresh inakuwaje?
Naona mliwakamia sana leo Simba.
Mwanzo mwisho. Tunaua tu kila gwaride. Lazima wafe. Kila gwaride. Hatukopeshi. Muona?
Hivi ni salamu kwa mtu mwingine.
Namsalimia.
Salamu kwa Mtibwa. Kituo
Kituo kinachofuata na Manungu. Tulieni Manungu, kituo kinachofuata tunaenda kuua mtu.
Ya.
Yaani tunasema hivi, kilichotokea leo wewe acha na ndio moja kutokea hapo KPF.
Okay. Naambia hivi, sisi tumefungwa, tuna maumivu tunayopata, wana Simba sana wanaelewa, si ndio? Ila sisi kinachosababisha mechi tunafungwa ni mwenyekiti wa mkoa wa Morogoro, mwenyekiti wa matawi ya Simba. Sawa? Mwenyekiti wa matawi ya Simba haelewani na matawi yote ya Morogoro. Umeona? Nini kinachofuatia? Umeona? Mwenyekiti hatumtaki, umeona? Atoe ajiuzuru. Trump si Trump, wiki moja ajiuzuru. Nakwambia ukweli.
Nataka nikwambie, subiri, sikiliza nikwambie.
Ngoja kwanza, wewe tunamaliza unaongea lama. Jana kilichotokea, kuna watu wamepangwa kwenye usimamizi wa timu. Nadhani nyinyi mnaelewa nini maana ya timu. Watu wamefukuzwa usiku, wameitwa watu ambao hawajulikani, wamekaa kwenye kambi ya Simba wakati wenye Simba yao Morogoro wapo. Umeona? Kwa nini? Umeona? Watu wametolewa, umeona wametolewa hawa. Wametolewa kwa ajili ya nini? Watoke watoto, maagizo yametoka makao makuu. Mwenyekiti nani katoa maagizo hayo? Mkuu mwenyekiti wa matawi ya Simba Morogoro. Umeona? Watu wakasemaje? Wewe si unajiona Simba ya kwako? Umeona? Sasa tunaona hii mechi ukishinda sisi sio Simba Morogoro.
Sasa magoli yote yamefungwa, mwenyekiti hajakaa golini. Golini alikuwa Aishi Manula. Anaingilia na vipi?
Nisikize maana wewe unaelewa maana mpira. Sisi tunaelewa maana mpira. Anaelewa maana mpira, anaelewa nini chongea mimi.
Tuzungumzie kwenye pitch sasa.
Umeona?
Baada ya haya yote tuzungumza ni nje ya pitch, ndani ya pitch performance ya timu yenu.
Performance ya timu yetu wamepambana jinsi ya uwezo wao, si ndio? Ila imeshindikana kwa matokeo, wameshinda Prisoni, mimi nawapongeza.
Na Fred mmepigwa.
Lakini nawapongeza na utajua wenyewe, nawapongeza, lakini mimi leo inaniuma. Leo inaniuma. Lakini najua kwa nini tumefungwa. Sio si upambanaji wa wachezaji, sio nini. Kuna kitu kinafanya timu ipoteze mechi ya leo. Nje ya uwanja, nje ya uwanja, achana Fred, achana nani.
Usajiliwa Fred au?
Sisi tunaona mchezaji wote. Nje ya uwanja kuna kitu kimefanyika. Matawi ya Simba Morogoro wamefanya kumkomesha mwenyekiti wa Simba wa Morogoro.
Maana kocha Benchika akamweka Manula baada ya Ayub Clay.
Simlaumu Manula, nisikize nichokwambia basi. Simlaumu Manula, simlaumu mchezaji wote. Ila nakwambia mwenyekiti wa Simba matawi ya Morogoro ndio kasababisha timu leo inapoteza. Ana mashirikiano matawi ya Morogoro, aongee na kiongozi wote ya tawi ya Morogoro.
Kumbe au kwa wale kwenye kikosi Benchika alimhusisha kupanga ama?
Wewe unaelewa maana mpira.
Nje ya uwanja unauelewa mpira.
Nje ya uwanja, Simba imefungwa nje ya uwanja, sio nje ya pichi.
Kwa zile mbili za nje ya uwanja.
Nje ya uwanja inafanya makusudi. Umeona?
Mbona ndani ya uwanja Prison wewe
Mimi nakwambia Mkwinda mara tatu nimetaja. Mkwinda mwenyekiti wa matawi ya Morogoro. Mimi nimeitwa Mwanga. Mimi leo nimeitwa Mwanga. Nimeitwa Mwanga mimi. Bora nife kwa ajili ya Simba. Ili vizazi vingine vije vipate furaha. Mwenyekiti wa Morogoro asipojiuzuru, nakwambia hii Simba haitofika popote. Mimi nakwambia haitofika popote.
Na ikiwezekana mechi tunachotaka hivi, kama ikiwezekana timu haiamini.
Mbele ya Tanzania Prison tuko na mashabiki wa Simba wanazungumzia timu inakuwaje mzee wangu?
Shwari.
Mbona kinyonge?
Da, wewe acha tu. Timu yetu lakini hatuwezi kuishusha chini. Timu yetu matokeo kuna sehemu tatu. Kuna kufungwa, kuna kusale au kuna kushinda. Tunashukuru kwa matokeo yetu
Ndio matokeo yetu haya, inaga lawama wala nini.
haya.
Sawa. Tatizo ni nini ambacho ulikiona kwenye klabu yenu ya Simba leo?
Tatizo ni kwamba kuna wachezaji ambao hawajaingia kwenye kucheza nafasi zao, lakini tunaishukuru Simba.